Kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Nasreddine Nabi amesema mchezaji winga wa klabu hiyo Bernard Morrison hapewi muda mwingi kucheza uwanjani kwa sababu hana pumzi ya kutosha. Nabi amebainisha kuwa hali hiyo ni kutokana na mchezaji huyo kutopenda mazoezi makali na hivyo kushindwa kumiliki mchezo akiwa uwanjani kwa muda mrefu. Watu wengi wanataka kumuona Morrison anacheza, lakini sisi makocha ndio tunajua ubora wa kila mchezaji kila dakika kuanzia mazoezini mpaka uwanja wa michezo. Morrison kwa sasa ni vigumu kumpa na muda mwingi zaidi huku tunapoelekea, labda abadilike kwa kujiweka tayari zaidi, na mchezaji yupo kwenye ana kipaji kikubwa sana, ndio maana tulimleta hapa, lakini kwa sasa hayuko tayari kucheza kwa muda mrefu zaidi, na huu tunapoelekea tunatakiwa kumpa muda mrefu ili aweze kukitumikia zaidi kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mchezaji kutokupenda mazoezi ni sehemu moja ya mwalimu kutokumpa nafasi ya kucheza uwanjani.
Yes, ni jibu ambalo alihitaji wepese macho. Kwa sababu hata kwa Morrison tukihesabu ni mechi ngapi ambazo Morrison amecheza kabisa, yani amezicheza, ni unakuta ni mechi chache kabisa, ila muda mwingi Morrison ameutumia akiwa nje ya uwanja kutokana na sababu zake ambazo anazipata.
Kwa hiyo
Muda mwingine unakuta timu ipo kambini ila Morrison haipo kambini. Kwa hiyo unakuja kuona kwa wakati timu inaenda kucheza Morrison hayupo hata sabu. Kwa mwisho wa siku kile kitu ambacho mazoezi ambayo wenzako wanayapitia, mwalimu anafanya training, mwalimu anapofanya training na wachezaji wengine, wewe mchezaji unakuwa nje ya uwanja, unakuwa nje ya camp, automatically atakupita. Kwa mwisho wa siku unakuja kuona inakuwa ni disadvantage. Na uchezaji wa Morrison unajulikana, ndio maana hata Morrison mara nyingi akipewa dakika ni kuanzia dakika 60, dakika ya 60 hivi ndo atapewa nafasi ya kucheza takribani acheze tu nusu saa, aweza akacheze nusu saa ama sometimes hata acheze dakika 20 za mwisho. Hii ni kutokana na yeye kuto kuhudhuria training session na yeye anakuwa ameziandaa kwa wachezaji wake wote waweze kupata. Kwa mujibu wa mwalimu anakuambia kwamba Morrison hana pumzi ya kuhimili dakika zile ambazo watu wangependa wakimuona yeye akizifanyia kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunabaki kuamini kile ambacho mwalimu amekisema, maana mwalimu ndio boss wa timu, ndio anaona kile kwa kila kitu kwa mchezaji ambacho anacho. Kwa hiyo mwisho wa siku mwalimu ndio mwenye maamuzi ya mwisho kwamba fulani aanze ama fulani asianze ama fulani nikimwanzisha dakika fulani anakuwa na impact sana. Na Morrison amekuwa na impact hasa akitokea katika eneo la bench, amekuja kuleta matokeo ambao ni tofauti, anakuja na energy nyingine, ni mchezaji mwenye kipaji, ni mchezaji mwenye uwezo wa kusoma mchezo akiwa bench. Kwa anapoingia katika pitch anaenda kuleta changamoto nyingine kwa wapinzani. Kwa hiyo ndio maana mwalimu mara nyingi huwa ana opt kumtumia zile dakika za mwishoni pale ambapo anajua nikimuingiza kwa wakati huu na muda huu nikimuingiza Morrison, basi ana uwezo wa kuja kufanya wa kuja kurekebisha kile ambacho mchezaji fulani aweza akakifanya huko ndani ya uwanja. Na nitakupa mfano ile mechi ya mwisho alivyocheza na Marumo, namna gani lile goli alivyokuja kulifunga goli la pili. Unaona kabisa ile tuseme kama mchezaji angekuwa ameanza toka mwanzo kabisa, tuseme alikuwa mpira ulipokuwepo, yes, kwa jinsi alivyokuwa ameanguka mchezaji angelala pale pale, lakini alitokea nje na kuja kuleta changamoto nyingine ambayo iliwapelekea walinzi wa Marumo kufanya makosa na hatimaye akaweza kuadhibu. Kwa hiyo Morrison kwa mujibu wa mwalimu anapenda sasa kumtumia dakika za mwisho mwisho, dakika nusu saa za mwisho, 20 za mwisho, kutokana na yeye kutokuwa na pumzi kama mwalimu anavyodai ya kuweza kuhimili mikiki mikiki ndani ya dakika 90. Na Morrison unajua akichoka anaweza akafanya vurugu hata akashika mpira akatembea nao. Kwa hiyo amekuwa ni mchezaji mwenye vituko sana. Mara nyingi hata mwalimu anashindwa kumwanzisha kutokana na vituko ambavyo anavifanya hata akiwa katika eneo la pitch. Kwa hiyo mwalimu anaepuka na vingi, ukiachana tu na pumzi pamoja na vituko ambavyo Morrison anaweza akaikost timu sana kumpelekea yeye kumchezesha dakika za mwisho. Unajua.
Mchezaji ukishajua nature ya mchezaji wako alivyo, na tuseme kama kaliba ya Morrison Utundu alikuwa nao, anapenda kupanic, ukamchezesha dakika zote 90. Kuna muda na unajua kabisa mchezaji anavyocheza, mwili unavyochemka. Kwa hiyo ana timu.
Yeah.
Kwa hiyo mwalimu aangalii tu
Ubora wa mchezaji.
ubora wa mchezaji pamoja na vile nje ya kucheza namna gani ambavyo yeye anaweza akahimili mikiki mikiki ndani ya dakika 90.
Ya, kwa hiyo tuseme mwalimu Nabi anaweza akamfungulia njia mwisho mwa msimu huu.
Yes, ndio msimu wenyewe. Kwa hiyo akiona kama kile ambacho nilikuwa nakitarajia kutoka kwa Morrison amenipa 10%, 90 zote kaniachia mimi kama mwalimu, then thank you Morrison, the door is open.
Haya bwana.
Sasa naongea Kiingereza Nabi.
Sina la nyonyo.
Sasa.